Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika channel yetu tuweze kukuangazia yale mengi ya kimichezo ambayo amekwisha kutufikia kunako meza ya michezo na kuelekea katika mchezo huo leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanamkaribisha Coastal Union katika uwanja wa Uhuru pale majira ya saa 9:30 za jioni. Karibu sana tuweze kukuangazia kikosi ambacho kinaenda kuhitimisha msimu wa mwaka 2022-2023 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kwa moja nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakwisha kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja hiki ndicho kikosi ambacho kinapewa kipaumbele kuweza kuanza mchezo huo leo, kuweza kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23. Nambari 1 golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi cha Simba Sport Club inakuwa salama na nyavu zile hazitikiswi ndani ya dakika 90. Ni golikipa ambaye amekuwa chaguo nambari 1 kwa kikosi hiki, lakini ni golikipa nambari 2 wa kikosi cha Simba, na mzungumzia bwana mdogo Ali Salim. Nambari 2 Shomari Kapombe, mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, mchezaji ambaye amekuwa akicheza na kuonyesha kipaji kikubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 3 akichukua Israel Patrick Mwenda, nambari 4 akicheza Kennedy Juma, nambari 5 akicheza Varane Enoch Nonga Baka, nambari 6 akicheza Erasto Edward Nyoni ambaye huwa akichukua mikoba ya John Raphael Bocco, na zungumzia kwamba anakuwa ni mchezaji kiongozi ndani ya mchezo. Nambari 7 akichukua Peter Banda, nambari 8 akichukua Jonas Gerard Mkude Nungunungu, huku nambari 10 akicheza Jean Baleke, nambari 10 akicheza Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye leo hii ana vita dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Nazungumzia ile vita ya kuibuka na ushindi wa magoli mengi katika mchezo huo leo, kuweza kuibuka mfungaji bora katika msimu wa mwaka 2022-23, huku nambari 11 akimalizia Rastaman, na mzungumzia Kibu Dennis. Na katika benchi la ufundi la kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, tuweze kumtegemea kumuona Beno Kakolanya, lakini pia Teru, Gadiel Maka pamoja na Kapama Jimson, John Raphael Bocco, Kiombo pamoja na Musa. Hichi ndicho kikosi ambacho huenda leo hii kikaweza kuanzishwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukizingatia katika mchezo huu leo, Simba wao wanakwambia wana kazi moja tu ya kuweza kumtengenezea Saido Ntibazonkiza magoli, kuweza kumpikia na moja kwa moja kuweza kumlisha kile kitu ambacho kitaweza kupatikana katika mchezo huo leo, wakati Coastal Union wao wakiwa na mlima mkubwa wa kuweza kuupanda na kuweza kuhakikisha kwamba wanasalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukiangalia wapo katika nafasi mbaya ya kuweza kwenda kucheza playoff. Hivyo katika mchezo huo leo wanahitaji ushindi ambao utawafanya waweze kupanda katika nafasi za juu za Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukizingatia huu ndo mchezo wa mwisho ambao umeweza kusalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Ina maana mara baada ya dakika 90 za mchezo huu na hakuna tena mchezo ambao utachezwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23. Basi leo hii kuna vita kubwa, vita ya Coastal Union wakihitaji alama 3 kuweza kusalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kutakuwa na vita ya kutafuta ushindi kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza na timu nzima ya Simba kuweza kupeleka upinzani kwa mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye yeye na magoli 16, huku Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 15. Mara baada ya dakika 90, nani ambaye ataweza kuscore magoli mengi ambayo yataweza kumfanya aweze Kuibuka mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2022-23. Na ukimsikiliza afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Ahmed Ali, yeye aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Simba katika mchezo huu wa leo wana kazi moja tu, kuweza kumpikia pamoja na kumpakulia nafasi zote ambazo zitaweza kupatikana mchezaji Saido Ntibazonkiza za kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja anakuwa mfungaji, lakini pia anaibuka na ushindi wa magoli mengi ambayo yataweza kumfanya aweze kutoa kiatu cha mfungaji bora katika msimu mwaka 2022-23. Hivyo ni hivyo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, wao waliweza kuongea hapo jana. Ukimsikiliza kocha msaidizi wa kikosi hicho na mzungumzia Cedric Kaze, aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wachezaji wote wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa leo hii wana kazi moja ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamfanya Fiston Kalala Mayele anaibuka na ushindi wa goli nyingi ili aweze kuibuka mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23. Basi pasipo na shaka leo hii kutakuwa na vita mbili. Kuna ile vita ya timu kuweza kupambana kuweza kusalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Vita hiyo ipo kati ya KMC pamoja na Mbeya City, lakini kutakuwa na vita ya pili ya kumtafuta mfungaji bora wa michuano ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23, Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Je, wewe nani ambaye unampa kipaumbele kuweza kuibuka na ushindi wa goli nyingi moja kwa moja aweze kuwa mfungaji bora wa msimu huu wa mwaka 2022-23? Pasipo na shaka chini ya video hii unaweza ukatupa maoni yako na sisi tukaja kuyasoma baadaye katika video ambayo tutaweza kuitengeneza, lakini pia kupitia hiyo video tutakuja kujadili, je, utabiri wako ambao uliweza kuutabiri umekwenda sahihi au umeweza kutokwenda sahihi mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika, na mfungaji bora ataenda kujulikana punde mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Yule ambaye atascore goli nyingi basi moja kwa moja huyo ndiye ambaye atakuwa mfungaji bora wa mwaka huu 2022-23, ikiwa huu ndio mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kumalizika. Pasipo na shaka kutakuwa na ushindani, lakini pia utakuwa ni mchezo mgumu hasa ukiangalia timu zote mbili zinahitaji ushindi, hasa timu ya Coastal Union, Wagosi wa Kaya, Wagosi Ndima wapo katika hatua au wapo katika nafasi mbaya ya kuweza kushuka daraja, na wao wanahitaji kuweza kuibuka na ushindi moja kwa moja waweze kusalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-24 ili kuepusha kucheza playoff. Basi wanahitaji ushindi. Simba wao wanahitaji ushindi wa goli nyingi kuweza kumfanya mchezaji Jean Baleke kuwa mfungaji, not Jean Baleke, ni mchezaji Saido Ntibazonkiza basi moja kwa moja aweze kuibuka na ushindi kunako mchezo huu wa leo dhidi ya Coastal Union, Wagosi Wakaya, Wagosi Ndime. Bwana, mpaka kufikia hapa nikusihi, kama ndo mara kwa kwanza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya neno hili kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuzipata zile taarifa zote za kimichezo na burudani. Basi pasipo na shaka utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuwa mtu wa kwanza, na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Asante na kwa